Sikiliza habari za nuksi na tiba yake kutoka kwa Shafii the Don. Anza kwanza kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata nondo za Shafii the Don. Nuksi ni nini? Nuksi ni pale unapopata mke utajiri wote unapukutika. Unapata mume na kazi unafukuzwa. Mnapata mtoto amani ndani inatoweka. Mnachukua mkopo kujenga nyumba mkihamia tu inaungua. Unaazima gari la watu linagongwa halafu huna hata jero. Unachepuka tu halafu unaowadai wote wanaingia mitini. Nuksi ni pale unasalimiana na mtu mshahara unachelewa kutoka. Una sura nzuri lakini ukipita hakuna anayekuangalia. Familia yako inaugua kila mwisho mwezi, uli usifaidi mshahara. Unampa mtu lifti gari linapata pancha. Mnapata mgeni maelewano ndani ya nyumba yanaisha. Akiondoka amani inarudi. Unamsaidia mtu pesa halafu hukutani nazo tena. Nuksi ni pale unapougua kila siku ya mtihani na kupona mitihani ikiisha. Watoto wako wamesoma hadi nyuma ya ubao lakini bado wanakula kwako. Kila unapokwenda lazima ugombane na watu, ndo maana umejaa kovu mwili mzima. Ukoo wenu mtu akifanikiwa na kufa, wanaishi maskini tu. Kila anayekutolea posa harudi tena. Hii kwetu tunaita gundu. Uswahilini wanaita uchuro. Mitaani mkosi. Kanisani na msikitini wanaita laana. Shafii the Don leo anatoa tiba, kaa tayari. Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu nuksi huambukizwa. Shafii anakuambia hakuna mbeba nuksi mkubwa kama anayemaliza kushiriki tendo la ndoa na kusepa bila kuoga au kulala bila kuoga. Huyu ukikutana naye umekwisha. Sasa hapa nikajiuliza vipi wanaonunua machangudoa wanaondoka na nuksi kiasi gani? Maana kuna mdada anaingia kazini saa 1 jioni hadi saa 1 asubuhi ya kila vichwa. Hana muda wa gari. Sasa kama usiku wote kala vichwa 10, imagine ni wangapi wamekula nuksi. Haya mambo haya sijui nani yuko salama. Mtu unatumiwa picha za utupu tena za wake za watu. Unakodolea macho we. Hivi, unategemea kubaki salama? Umekwenda kwa liganga la kienyeji linakulala, unategemea nini? Unadhani limewalala wangapi? Kuwa makini na maganga wa mwendokasi, maana wao tu tayari ni nuksi. Nuksi huambukizwa kwa kurogwa, kudharau mizimu yenu. Unakuta mtu kakojoa njiani unaruka tu. Unakuta nazi imepasuliwa njia panda unaikanyaga tu. Unakuta shilingi 100 barabarani unaokota tu. Mwanangu utakuja okota manuksi. Unakutana na kuku porini hana mwenyewe unamkamata na kwenda kumla. Hapo jua umekula gundu. Jiandae ukipita mbele za watu wakuone kisiki badala ya mtu. Unajua wazee wa zamani walikuwa na akili sana, sema tumewapuuza tu. Walitufundisha mambo mazito utotoni. Walituambia utotoni ukikojoa barabarani mama anakufa na anavimba titi. So kila mtu anampenda mama, so unakuta watoto hawakojoi barabarani hovyo. Usile kwa jirani maana walijua chakula ni chanzo cha maovu. Vitoto vya siku hizi havipati mafunzo hayo. Matokeo yake chipsi za kupewa zinawavurugia maisha kwa mimba za kushtukiza. Kuna tajiri muuza mkaa pale Mwanza, alikutana na binti mrembo kama malaika. Moyo wake ukamdondokea mrembo huyo, wakawa mwili mmoja. Yale malori ya mkaa yakaanza kufa moja moja, na mkaa wake kukosa soko. Jamaa kaanza kufilisika kwa kasi ya ajabu. Wazee wakamwambia kijana, shida ni huyo mama, rudisha kwao. Jamaa akarudisha kwao, halafu hata mahari alikuwa hajalipa. Basi bwana kufika kwa wazazi wa binti akasema, wazee nimemrudisha binti yenu hadi pale nitakapomaliza mahari. Wazee wakamwambia usijali kijana, nenda naye tu, mahari sio lazima. Sisi cha msingi mpendane tu. Jamaa akasema hapa nimekwisha. Akarudi na mke wake na kuomba ushauri kwa washikaji zake. Wakaandaa mtego wa kumla kichwa yule mke mwenye nuksi. Chongo wenyewe huapa. Mchongo wenyewe huapa. Jamaa yake akachukua namba za mke wa tajiri wa mkaa. Jamaa yake akachukua namba za mke wa tajiri wa mkaa na kumrushia yule binti shilingi 5,000 akijifanya kakosea. Kisha akampigia binti, sorry ndugu, kuna hela nimetuma kwako kwa bahati mbaya. Usirudishe, tumia tu kwa vocha. Chatting zikaanza bwana.
Mara jamaa likamrushia 5,000 nyingine ya vocha. Binti akashukuru kweli. Mara siku nyingine likarusha 20,000, binti akapagawa. We kaka unanijali kweli. Naomba walau siku moja tukutane ni kuone live. Maana moyo wako ni mzuri kweli. Jamaa akakubali. Wakapanga kukutania hoteli moja pale Mwanza siisemi. Binti akaingia kingi. Jamaa akawahi eneo la tukio na mume wa binti. Mume muuza mkaa akabana kona moja hivi. Mke wa mtu akafika kwa mikogo na kumkumbatia mtu asiyemjua. Walijuana kwa miamala ya M-Pesa, mabusu ya kutosha. Wakaagiza vinywaji wakaanza kula na kunywa na kisha wakaelekea chumba namba 9. Wameingia ndani tu mume muuza mkaa akawagongea. Binti akafunga mlango, kajifunga taulo la hoteli, ndoa ikafia pale. Binti akatokomea kusikojulikana. Muuza mkaa akashukuru Mungu na sasa anawika kwa kuuza mkaa. Omba Mungu uisovu gundu. Kuna njia mbili tu za kumaliza nuksi. Njia ya kwanza ni kwa kutumia watumishi wa Mungu na njia ya pili ni kwa kutumia madaktari wa Kiafrika, yani waganga na waganguzi. Uamuzi ni wako kuchagua uende wapi, kote kuna masharti. Unazini kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, halafu na kwenda kwa Mungu lazima upishane naye. Umechanja chale kuanzia shingoni hadi kiunoni, halafu unang'ang'ana na watumishi wa Mungu. Lazima utoke patupu. Watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya majungu yako, halafu nakimbilia kwa watumishi wa Mungu lazima ile kwako. Huwezi kukutana na Mungu live kwa imani ya kubipu. Kwa wale wenye imani za kubipu tu, Shafii anasema, itabidi waende kwa waganga na waganguzi kutoka Afrika kwa sababu Mungu ni mmoja. Chukua uchafu kutoka kwenye mwili wako uliopigwa na nuksi, yaani mate yako, udongo wa kivuli chako, udongo wa nyayo zako zilipokanyaga, nywele za juu na za chini, kucha na karatasi nyeupe yenye jina lako. Kisha vifunge vyote kwenye hiyo karatasi ulioandika jina lako, pamoja na unga wa mti wa mwihunge. Kama huujui mti huu, mpigie Shafii akuelekeze maana kila mti unao jina lake. Mpigie kwa namba hizi 0692 00 75 75. Ingawa nasikia Shafii huwa hapokei simu. Sasa tuendelee. Baada ya kupata huo mchanganyiko wako vizuri, basi mmezeshe kuku mweusi. Kuku huyo awe jike kama mwenye nuksi ni mwanamke, na awe jogoo kama mwenye nuksi ni mwanaume. Kisha mnuie kuku huyo ukisema, wewe kuku mweusi, na kuomba kuanzia sasa hivi ubebe weusi wangu wote nibaki mweupe kama nilivyozaliwa. Kisha kuku huyo utaenda kumtupa njia panda, kisha utasema, na kuacha hapa na mikosi yako na ninakuomba usinifuate tena. Nenda na atakayekuchukua ili anisaidie kubeba nuksi yangu. Imagine, mtu anamkamata kuku huyu njiani anakwenda kumuuza sokoni. Mnanunua na kwenda kumla, kumbe mmekula nuksi. Kukwepa nuksi wazee ni kazi kubwa sana. Baada ya kumaliza zoezi hilo, utaondoka na kuelekea nyumbani. Utalala na kukikucha utachukua kuku mweupe kulingana na jinsia yako na kusema, wewe kuku ni mweupe na mimi naomba niwe mweupe na ninaomba nipendwe na kujulikana kama wewe. Kisha kuku huyo utamchinja na damu yake utadondoshea katika ndoo ya maji safi, kisha utatia unga wa majani ya muosha fedha, unga wa majani ya minula, hubati nuksi, kasela, lufyambo, miski nyeupe ya unga, nyota, maji ya marashi na asali. Kisha maji hayo utayaoga na wakati unaoga mbele yako hakikisha kuwe na mshumaa mweupe unawaka. Na ni vizuri zaidi kuogea kwenye sufuria jipya jeupe. Afrika hii inaitwa jadi asilia, lakini nje ya Afrika na mwenye vitabu vya Mungu. Huu unaitwa ushirikina. Wasalamu alaikum. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata nondo za Shafii the Don. Unaweza kumpigia kwa namba hizi 0692 00 75 75 au unaweza kumfollow kwenye Instagram kwa jina la Doni_Shafineyz.